Naitwa Elizabeth Sanga, ni mjumbe wa kamati kuu wa ACT Wazalendo. Nimetokea jimbo la Nkasi Kaskazini, mkoa wa Rukwa. ACT Wazalendo, karibuni sana. Leo nimefurahi kuwa mmoja wa watu ambao wanashuhudia hii tukio muhimu sana la ufunguzi wa kampeni. Kwa kweli tuna kero nyingi sana. Tanzania nzima imejaa kero kila upande, na naamini kuwa watu wa Mlowo mna kero pia nyingi sana. Na ni muhimu kukumbuka kwamba mnahitaji watu ambao watakwenda kuongelea kero zenu. Hamuhitaji machawa, hamuhitaji watu waoga, hamuhitaji watu ambao watakwenda kupiga meza na kwenda kule kwenye vikao vya halmashauri kwenda kusema anaupiga mwingi, anaupiga mwingi, wakati mwingi hauonekani. Nani anahitaji chawa hapa kwenda kumwakilisha bungeni na kwenye ofisi za udiwani? Hakuna. Hatutaki machawa watuwakilishe popote. Kwa hiyo huu ni wakati wa kufanya mabadiliko makubwa katika jimbo letu ili tuweze kutoka hapa tulipo tuende mbele. Tumepiga, Waingereza wanasema mark time, yaani unachapa mguu tu hapo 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 hapo, ukienda hatua mbili mbele unarudi hatua tatu nyuma. Haiwezekani. Hatuwezi kuendelea namna hii. Lazima tubadilishe hali zetu, tubadilishe uongozi wetu, na sisi ndo tuna nguvu. Wale wanaotiki kura feki ni watoto wetu, ni baba zetu, ni wajomba zetu, tuongee nao. Wale wanaopeleka kura feki vituoni, wale wanaobadilisha matokeo, aliyeshinda anatangazwa, ambaye hajashindwa hatangazwi, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, tuko nao, tuongee nao. Hali ya uchaguzi haiko sawa. Hali ya uchaguzi haiko sawa. Wote tunaelewa kwamba chaguzi zetu zimekuwa sio huru na haki. Lakini tunafanya nini? Lazima kabisa tuwe na namna mpya ya kufanya mwaka huu. Usikae ndani, toka nje. Tarehe 29 mwezi wa 10, toka nje. Unapokwenda pale kupiga kura, hakikisha macho yapo kwenye kura yako. Usikubali kuambiwa tu piga kura nenda nyumbani. Hapana. Huu ni muda wa kuchukua maamuzi ambayo ni maamuzi magumu. Chama chetu cha ACT Wazalendo mwaka 2023, wakati nchi nzima tutasema tudai katiba mpya tu, sisi tukasema tudai tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba uchaguzi ulikuwa unakuja ndani ya miaka miwili na nusu. Bunge lilikuwa lote la CCM na hawakuwa na nia yoyote ya kutupa katiba mpya. Na hata kama wangetupa katiba mpya ni kituko, kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wote bungeni. Kwa hiyo basi tukasema tunaenda na tume huru kuelekea katiba mpya. Tukapambana, tukapambana. Hakuna sehemu ambayo ilitokea hatukuingia kwenye mapambano. Tulipita kila kichochoro tukapambana. Tumepata tulichokipata, hatujapata. Tumepata kidogo, lakini kwa kiasi kubwa hatujapata. Tufanye nini? Tukae nyumbani tusipige kura? Hapana, kwa sababu tunasema sisi muhuni hasusiwi. Ukimsusia mtu ambaye ni muungwana ataona aibu, atasema he, hawa wamenisusia, watanisema vibaya. Lakini muhuni ukimsusia ni sawasawa na kumsusia ngedere shamba la mahindi, anafurahi kweli kweli. Kwa hiyo Tusisuse, twendeni tukapige kura. Tumeshapata uzoefu wa masuala ya kususia uchaguzi. Kule Zanzibar mwaka 2015, rais aliyekuwa anagombea kupitia chama cha CUF anaitwa Maalim Seif marehemu, Mungu amrehemu, alishinda ule uchaguzi. Baada ya kushinda uchaguzi, mkubwa fulani kule anaitwa Jecha wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar akafuta yale matokeo kwa maagizo kutoka juu, akisema kwamba uchaguzi lazima urudiwe. Mwaka 2016 ule uchaguzi ulirudiwa, lakini chama cha CUF wakakataa katakata kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu matokeo yaliyokuwa ya 2015 ambayo walishinda ndio matokeo yalikuwa halali. CCM wakafanya nini? CCM wakaingia kwenye ule uchaguzi wenyewe, wakachukua na zile kura za wale waliokuwa majumbani kwao, wale wakafu ambao hawakwenda kwenye uchaguzi, wakajiwekea wenyewe, wakajitangaza washindi, wakaingia kwenye baraza la wawakilishi peke yao, wakaweka sheria mpya ya kwamba Zanzibar wapige kura mara mbili, yani siku mbili, tarehe 28 na tarehe 29 kwa mfano mwaka huu. Sasa ile siku ya kwanza ndio wanapiga wale mapolisi, watu wa usalama wa taifa, yaani watu wao wale ndio wanapiga tarehe ile siku ya kwanza. Alafu siku ya pili ndio wananchi wote wanaenda kupiga kura. Kwa hiyo ile ikawa ni kichaka cha wizi wa kura ambacho wanakitumia hadi leo, na ndivyo CCM watakavyofanya kama tutaendelea kuwaacha waingie bungeni wenyewe. Kwa hiyo basi ni muhimu sana tukajitokeza tarehe 29 tukaenda kupiga kura. Kwa hiyo basi twendeni vituoni tukapambane, tukakamatane huko huko vituoni. Kitakachotokea huko vituoni, watakachotufanyia tutawasuta nacho kwa miaka mingine mitano ijayo, na tutalinda kura zetu, tuhakikishe kwamba tunapata mbunge, tunapata madiwani wa ACT Wazalendo.
Kiukweli tuna changamoto kubwa sana ya huduma za afya. Nina vipaumbele vingi vya kuvizungumzia, lakini muda wangu ni mchache, nitaongea vichache. Tuna changamoto kubwa sana ya huduma za afya. Na kwa jimbo la Mbozi huduma za afya, ukitaka huduma kubwa kuipata uende mpaka Vwawa hospitali. Na kiukweli miaka ya nyuma au miaka hii iliyopita mitano tuliahidiwa vitu vingi sana, ikiwa mojawapo na kuwepo kwa huduma ya wamama wajawazito kujifungua bure katika hospitali. Lakini leo hii hakuna mtu ambaye akienda hospitali ajipange anatumia gharama kubwa kama mwanamke akienda hospitali kujifungua. Mimi ndugu zangu ninawaahidi nitaenda kuwapambania kuhakikisha wamama wote wajawazito wanapoenda kujifungua hospitali waende kujifungua bure kabisa. Lakini pia ndugu zangu, sasa hivi kiukweli hakuna gharama kubwa kama gharama za matibabu hospitali. Leo hii mtu akiumwa anawaza kuuza kiwanja, anawaza kuuza nyumba kwa sababu ya huduma zimekuwa gharama mno. Mojawapo ya huduma nimeshuhudia kuna mtu kafariki kwa ugonjwa ambao dawa yake ni shilingi 2000 kwa kukosa shilingi 10,000 ya kumwona daktari. Ndugu zangu, watu wanafariki kwa kukosa shilingi 10,000 ya kumwona daktari, na sioni ulazima wa kuwepo kwa gharama hii ya kumwona daktari. Mimi nawaahidi kama mkinichagua kwa mbunge wenu nitahakikisha ninapambana gharama ya kumwona daktari hospitalini isiwepo. Akifika mtu afike amuone daktari, asikilizwe na atibiwe. Lakini pia ndugu zangu wakazi wa Mlowo, ninawakumbusha tu msifanye makosa mkasahau kumchagua diwani wa kata Mlowo Bwana Ali Msenda.
Sisi wakazi wa Mlowo tuna historia na kata yetu ya Mlowo, tunajua vitu vingi sana. Huu ni tuliofanyiwa mpaka sasa hivi, kitendo cha kufunguliwa stendi, mnafunguliwa stendi pale, stendi mpya, mnaingia stendi mpya haina choo. Unaingia pale, mtu ambaye anaingia stendi akitoka ni heri mtu ambaye katoka Itaka mpaka Mlowo anakuwa msafi kuliko mtu ambaye kaingia stendi mpya na kutoka. Mtu anaingia anakuwa vumbi kama vile bomu limerushwa limetoa vumbi la kutosha. Leo hii hawaji kwetu kutuambia ukweli wa miradi ambayo wanaendesha ndani ya kata Mlowo. Hii miradi imetumia gharama kiasi gani na kwa nini miradi ile imeenda vile ilivyo? Ndugu zangu, mimi nawaahidi, mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo la Mbozi, nitahakikisha ndani ya kata Mlowo ninawajengea stendi mpya, stendi yenye ubora mkubwa. Lakini pia nitahakikisha tunakuwa na huduma nzuri ya kuwa na bucha za kisasa, bucha ya ng'ombe ya kisasa na kadhalika. Na kama nilivyoongea awali, nitahakikisha tunakuwa na barabara za mitaa ambazo ni nzuri, ambazo zinapitika na ambazo zinawasaidia wananchi. Jambo la mwisho, mitaa yetu mingi ya kata Mlowo na mitaa yetu mingi ya vijijini haiendelei kwa sababu watumishi wake wengi ni watumishi ambao wanafanya kazi kwa kujitolea. Leo hii una mwenyekiti wa mtaa, lakini mwenyekiti wa mtaa hana mshahara yule, anafanya kazi kwa kujitolea. Ingia pale mtaa Mtakuja, ukiingia mtaa Mtakuja, toka wenye viti ambao tunao mpaka leo, ule mtaa Mtakuja, barabara za mtaa Mtakuja, mtaa kata Mlowo ndio zinazoongoza kuwa barabara mbovu kuliko barabara za mitaa mingine yote. Lakini pale tumekaa tuna wenye viti ambao wanapita miaka yote na hakuna barabara ambayo inajengwa ndani ya mtaa Mtakuja. Mimi nimezaliwa ndani ya mtaa Mtakuja, nimekuwa ndani ya kata Mtakuja, nimeishi ndani ya kata Mtakuja, na ninahuzunika sana, naumia sana kuona kata Mtakuja mpaka leo tunakuwa na hali kama ile. Nitahakikisha, kipaumbele changu, nitahakikisha nawapigania wenye viti wa mitaa wote wawe na mshahara serikalini. Hii inapotokea mwenyekiti wa mtaa anaposhindwa kutufanyia maendeleo, tuwe na jambo la kumhoji kama mtu ambaye tunamlipa kwa kodi zetu, ila sio kama mtu ambaye anajitolea. Leo hii huwezi kumlaumu mwenyekiti wa mtaa sana kwa sababu ni mtu ambaye anajitolea. Lakini ndugu zangu wa Mlowo, tukubaliane, nyinyi sio walipa kodi, nyinyi hamlipi kodi. Leo hii ondoka hapa, nenda jimbo la Vwawa pale. Ukifika pale jimbo la Vwawa, pale Vwawa mjini kuna mitaa ina barabara za lami ipo,